Karibu sana katika kipindi chetu kizuri cha Malango ya Ushindi. Mungu ametuweka tushinde, Mungu ametuchagua tushinde katika ulimwengu wa roho, na Mungu ametufanya tuwe washindi katika kila vita au changamoto tunayoweza kupitia katika ulimwengu wa roho. Leo nataka tuwe na kipindi kizuri ambacho kinachosema siri iliyobebwa katika kuchepuka. Siri ya kiroho iliyobebwa katika kuchepuka. Wengi wanapoenda kuchepuka au kuzini au kufanya uasherati, tendo hili huwa limebeba siri. Wanajificha, wanafanya kwa siri. Mume kama ni mume asijue, kama ni mke asijue, ndugu asijue, baba asijue, mama asijue. Na wengi wanapoenda kuchepuka wamefanya kuwa ni siri. Sasa leo ninafundisha siri ya kiroho ambayo wewe huijui. Unasema mama, nimeenda kuchepuka, mama hajaniona. Nimeenda kuchepuka, kaka hajaniona. Nimeenda kuchepuka, baba hajaniona. Nafundisha siri iliyobebwa katika kuchepuka. Na utagundua ya kwamba unapoenda kuchepuka, utagundua ya kwamba bora hata fulani angejua, lakini kuliko yale ulimwengu wa roho ni makubwa sana. Naenda kufundisha na tutaenda pia kuangalia ya kwamba kwa nini wengi wanapoenda kuchepuka huwa asilimia kubwa wanachojali huwa wanaangalia umepima VVU, umepima virusi vya ukimwi, je, una kaswende, je, una kisonono. Lakini kama unavyoona kuna madhara ya kimwili, ndivyo ilivyo kuna madhara ya kiroho. Na leo ninafundisha siri iliyobebwa katika kuchepuka. Unaweza ukasema nimeenda kuchepuka, mume wangu hajui. Nimechepuka, mke wangu hajui. Nimechepuka, rafiki yangu hajui. Nimechepuka, ndugu yangu hajui. Ni siri yangu. Sasa kuna kitu kinaitwa katika kuchepuka, kuna kitu madhara yaliyobebwa katika ulimwengu wa roho. Unapokutana na mwanamke ambao sio wa kwako, sio kwamba mnafika tu pale mnakutana mnashiriki ile tendo la ndoa au mnashiriki ile tendo la mwanamke na mwanaume, kushirikiana katika tendo la mwanamke na mwanaume, kufanya ile tendo tu na basi mnaondoka. Nasema nimeingia tu gesti, nimefanya, nimemaliza kufanya, nimeingia kwenye nyumba, nimemaliza kufanya, nikaondoka. Mwingine anasema nikaoga, anapaka mafuta vizuri, anarudi nyumbani kwamba mume hajui. Sasa kuna